Maisha ni watu, watumie ule maisha. Wapuuze maisha ya kule. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Siku moja kundi la watu 500 wakiwa kwenye semina. Mseminishaji aliwagawia kila mshiriki puto na kuwaambia kila mmoja aandike jina lake juu ya puto lilopewa. Kisha maputo yote yakakusanywa na kurundikwa sehemu moja. Halafu akaambiwa kila mmoja atafute puto lenye jina lake ndani ya dakika 5. Kila mmoja akaanza kuhangaika huku na kule akitafuta puto lake bila mafanikio. Chumba chote kikawa fujo tupu. Baada ya dakika 5 hakuna hata mmoja alipata puto lake. Kisha msemaji akawaambia basi kila mmoja achukue puto lolote tu na ampe mtu ambaye jina lake limeandikwa kwenye puto hilo. Ndani ya dakika chache kila mmoja akawa ameshapata puto lake. Maisha yako hivyo. Kila mtu akipambana kivyake ni ngumu kutoboa. Sana sana utaishia kwenye harakati za pimbi. Unatakiwa kuelewa kwamba mafanikio yako yameshikiliwa na watu wengine, ndio maana falsafa ya ubunifu inasema I am because we are. Yaani nipo kwa sababu upo. Nikune nikukune. Tukunane, na hiyo ndo ladha ya maisha ndani ya watu. Watu ni mtaji, watumie utoboe maisha. Wadharau maisha ya kutoboe. Familia nyingi zinakufa maskini kwa sababu kila mtu anapambana kivyake. Aliyetoboa hataki wenzake watoboe. Furaha yake abaki juu yeye tu, wampigie magoti. Baraka zako zimebebwa na watu. Ukiwadharau utapishana nazo kama Andrew, boyfriend wa kwanza wa mke wa Obama. Siku moja jioni Rais Obama alikwenda na mke wake kula dina Uswazi. Waliingia kwenye mgahawa wa kawaida kabisa bila watu kujua. Walipofika mgahawani, mhudumu alikwenda meza ya kina Obama na kuwasikiliza, hakuwatambua kwa haraka. Walipomaliza kula na kunywa, yule jamaa mwenye ule mgahawa akahisi yule mwanamke ni Michelle, lakini hakuwa na uhakika. Mke wa rais anawezaje kuja kula mahali pa kimaskini kama hapa? Alijiuliza Andrew. Sidhani, itakuwa nimemfananisha tu, alizidi kuwaza. Lakini baadaye akajishauri, ngoja tu nimuulize, kama si yeye basi, kuuliza si dhambi. Akajipa ujasiri kisha akaenda kwenye meza kina Obama na kuuliza, samahani, wewe ndio Michelle au mmefanana? Hakika ni mimi. Naweza kukusaidia nini? Akajibu Michelle kwa kujiamini. Lile jibu likamfanya Andrew azidi kutetemeka, roho kidogo ichomoke. Mshtuko ukawa mkubwa hadi akina Obama wakajua ameshtuka. Obama akadhani ni hofu ya kuwaona pale. Hivyo akamwambia, relax big man, feel safe. Kisha Andrew akamgeukia Michelle na kumwambia, mheshimiwa mke wa rais, mimi ni Andrew. Tulisoma wote sekondari St. Peters. Ghafla kumbukumbu zikamjia Michelle. Akasimama na kumkumbatia Andrew, akampatia business card yake kisha wakaondoka zao. Wakiwa kwenye gari wanarudi, Michelle akamwambia Obama, mpenzi, najua siri ya machozi ya yule mwanaume. Naweza kukushirikisha? Your wish my love, akajibu Obama kwa shauku ya kujua. Ni mwanaume wa kwanza kumpenda, lakini hakuheshimu kabisa hisia zangu. Hakuwahi japo kuniambia na kupenda pia, hata mara moja, kati ya mara zote nilizowahi kumwambia. Pole mpenzi, kwa hiyo kama angekuoa kwa sasa ungekuwa mmiliki wa ule mgahawa mzuri tulioenda kula, eh? Hapana, kama angenioa kwa sasa ningekuwa mke wa rais. Unautani sana mpenzi. Kivipi sasa? Aliuliza Obama. Michelle akajibu, kwa sababu angekuwa rais. Kivipi mpenzi? Aliuliza tena Obama kwa shauku. Kwa sababu nilimwomba Mungu niolewe na rais. Na tangu utoto wangu nilijua nitaolewa na rais. Hivyo kama Mungu angenipa Andrew kuwa mume wangu, naamini angemfanya kuwa rais. Alijibu Michelle. Obama akakumbuka kuwa yeye hajawahi kuomba kuwa rais. Lakini kumbe mkewe aliwahi kuomba kuolewa na rais. Akamtazama mkewe na kumkumbatia kisha akamwambia, nakupenda Michelle.
Unaona maneno hayo? Yawezekana unapitia balaa kwa sababu ulimpiga chini mpenzi wako wa kwanza aliyebeba baraka zako. Katika maisha tunatakiwa kuwa na moyo wa unyenyekevu kama yule dereva taxi wa airport. Siku moja dereva huyo alikuwa anaendesha taxi lake kwa ustaarabu sana, akipeleka mteja airport. Ghafla pasipo kutegemea, gari la taka likaingia barabarani. Dereva taxi akalikwepa. Dereva gari la taka akaanza kufoka na kutoa matusi kwa kelele kubwa. Nyau wewe. Dereva taxi alitabasamu na kuwapungia mkono waliokuwa kwenye gari la taka. Abiria wake kwa mshangao akauliza, inakuwaje ufanye hivyo wakati walitaka kutuua na hata kuharibu gari lako? Dereva taxi akajibu kwa upole na tabasamu, katika maisha yetu kuna watu wako kama gari la taka. Wamejaa msongo, hasira, maumivu, wamechoka kifikra, kiuchumi na kimaisha. Na wamejaa masikitiko mengi. Watu hao takataka zao zinapowazidi, hutafuta mahali pa kuzitupa na haijalishi mazingira watakazozitupia. Hivyo jifunze kutogombana nao, wapungie mkono, wape tabasamu, songa mbele. Haikupunguzi kitu, wala usiruhusu takataka zao zikupate. Biblia iliposema wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi, ilimaanisha kuna nguvu katika kupenda hata visivyopendeka. Leo adui, kesho rafiki. Katika maisha hutakiwi kuwa na adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Unatakiwa kuwa na maslahi ya kudumu kutoka kwa watu. Watu ni mtaji wa thamani. Ukimthamini mtu huwezi kumfanyia mambo ya hovyo yakakukuta, maana mpanda ngazi hushuka. Kuna mwanamke baada ya kumwanzishia varangati mume wake ili waachane, wagawane mali ya kale na mchepuko wa kupita kama yule mtoto mpotevu wa kwenye Biblia, ili kula kwake. Wanandoa hawa ambao kiliumana walimiliki nyumba moja maeneo ya Mbezi Beach. Baadaye mama alipata baharia akamshawishi kuwa endapo ataachana na mume wake, basi nyumba na gari vitauzwa kisha watagawana nusu kwa nusu. Nyumba yenyewe ina thamani ya milioni 800, hivyo mwanamke atakuwa tayari tajiri akipata hizo milioni 400. Basi akaanzisha varangati mpaka mume akasalimu amri. Akatoa talaka. Mama kaenda mahakamani kudai wagawane mali ambayo ni gari na nyumba. Kufika mahakamani, kumbe lile gari ni la rafiki yake. Mke akakubali. Hapo ana uhakika wa milioni 400 za nyumba tapata. Kufika kwenye nyumba, nyumba inadaiwa mkopo benki. Mwanzo alikopa kajenga. Deni lilipomshinda, ilibidi akope benki nyingine tena kwa kununua mkopo na kuwa na deni la milioni 800. Kwa kuwa nyumba ni ya wote, basi wanatakiwa kulipa milioni 800 wote, yani kila mmoja milioni 400. Mke akaondoka hivi hivi. Ndoa haipo, nyumba haipo, na baharia alimshawishi kala kona. Alimblock mazima. Mapenzi siku hizi bwana, bora mapenzi ya tumbiri. Anakutafuta akiwa na stresi. Ukimpa raha anarudi kwa aliyempa stresi. Yaani unaweza kukumbatiwa usiku kucha ukadhani unapendwa, kumbe anataka usimuibie vitu vyake. Usaliti wa mapenzi ya samaki na maji ni pale maji yanapotumika kumpika samaki. Watu ni mtaji wa thamini. Kwani itakugharimu nini kumsalimia mlinzi anayekufungulia geti kazini? Inakugharimu nini ewe ndugu yangu kumuomba mfanya usafi ya kuruhusu upite kuliko kukanyaga mahali ilipodeki na hapajakauka bado? Inakugharimu nini kumsalimia mtu mliyekaa naye siti moja kwenye basi? Inakugharimu nini kupokea simu na kusema uko katika mazingira yasiyo rafiki kwa mawasiliano, kuliko kuacha simu inaita unaiangalia tu au unakata? Inakugharimu nini kupokea simu ya mtu anayekudai na kumwambia hujapata pesa yake bado, na ukipata utampatia, badala yake unazima simu? Itakugharimu nini bosi kusalimia na kucheka na wafanyakazi walio chini yako? Inakugharimu nini kumsaidia mtu bila kumtangaza? Inakugharimu nini kushare tangazo la vitabu vya Denis Mpagaze ili watu wanunue? Ni shilingi 5,000 tu kwa kimoja. M-Pesa kwa 0753 6654 84.
Muungishe basi Denis atajirike. Vitabu hivyo ni Maisha ni Kutafuta na Si Kutafutana, Wasomi Huru Gerezani, Ukombozi wa Fikra na Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Binadamu wote ni ndugu. Tusitiriane, na hiyo ndo sadaka ya kweli. Sadaka ni pamoja na kumsitiri mwenzio. Siku moja kaka yake Denis Mpagaze alimpigia simu kwamba anaenda kumtembelea yeye na shemeji yake. Alikuwa juu ya mawe hatari. Ikabidi atengeneze glasi mbili za juisi ya machungwa yaliyokuwa yamebaki jana usiku. Mara wanaingia wageni watatu, sio wawili tena. Halafu watatu mama mkwe wake. Lo! Ikabidi atumie akili ya kuzaliwa. Akatoa glasi mbili za juisi, moja akampa shemeji yake na nyingine mama yake. Kisha akampa kaka yake glasi ya maji halafu akasema, "Najua bro unapenda sana Sprite, eh?" Bro alipokunywa akagundua ni maji ya kawaida. Akatabasamu. Mara mama mkwe naye akasema, "Nina hamu na Sprite. Hebu unaomba ninywe kidogo tu." Moyo wake ukahamia miguuni akijua leo ameumbuka. Kaka akamwambia, "Mama, ngoja nikuletee glasi yako jikoni." Akainuka haraka na kuifuata. Mara tulisikia glasi kivunjika jikoni. Bro akarudi na kusema, "Samahani mama, glasi nilipokonyoka mkononi kavunjika. Lakini hakuna shida. Ngoja nikimbie dukani kukununulia nyingine." Mama alikataa na kusema hakuna haja, haikuwa riziki yangu hata hivyo. Muda wa kuondoka ulipofika, bro alimwaga na kumpa pesa mkononi na kusema, "Usisahau kusafisha ile Sprite jikoni, sisimizi wasije wakaharibu." Akamwaga kwa tabasamu na upendo. Kaka alimsitiri mdogo wake kama wewe ulivyomsitiri Denis Mpagaze kwa kununua vitabu vyake. Asante sana kwa sadaka yako. Kwa sababu imeandikwa msichoke kutenda mema, basi endelea kutenda tu kwa kuwataarifu wengine wanunue atajirike. Imetosha kwa leo. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.